Glorify your beautiful name. We come to glorify your holy name. Lord, we have come to glorify your powerful name. Oh, Jesus, as we bow before thy presence this morning, as we bow before thy presence, Jehovah, Lord, declaring that you and you alone, Jesus, deserve the worship of our hearts, deserve the sacrifice of our lips, Abba Father. Oh, we bless your name, Jesus. We bless your name, Jesus. We bless your name, Jesus. As we declare that you alone, you alone, you deserve it all, Abba Father. As we declare that you alone, Jesus, deserve all the praises, deserve all the honor, oh God. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. From the bottom of our hearts, we worship you, Jesus. With everything that is within us, Lord, we worship you. We worship you, Jesus. With our lips, we worship you, Jesus. With our souls and with our minds and with our hearts, Lord, we worship you. Everything that is within us, Lord, is giving you all the due honor, is giving you all the adoration, is giving you all of it, Abba Father, because you deserve it. Oh, Jesus, we bless your name, Jesus. We bless your name, Jesus. Oh God, we bless your name. We bless your name, Jesus. For who you are, we bless your name. For who you are, Lord, we bless your name. For what you have done in our lives, Lord, we bless your name. Oh God, we praise you, we praise you, Jesus. We honor you. We honor you, Jesus. This morning we've come to honor you. We've come to honor you, Jesus, as we declare that there is no one like you. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana. Wewe ni mwema, haulinganishwi. Wewe ni mwema, Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana. Wewe ni mwema kwetu. Wewe ni mwema, haufananishwi. Baba wewe, wewe ni mwema, wewe ni mwema siku zote. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana.
Hakika wewe Bwana ni mwema, wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu mkuu. Tunakiri ya kwamba wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tuseme amen. Tuseme amen.
Amen.
Tunataka kumsifu Bwana. Naomba tumsifu Bwana. Tupige makofi yetu ya sifa. Tumsifu Bwana.
Makofi. Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Huyu mwema ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mwema ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Ametenda mema. Bwana yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mwema ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametuinua, moyo wangu mtukuze Bwana. Ametenda mema, moyo wangu
Mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametubariki, moyo wangu mtukuze Bwana. Ametenda mema,
Moyo wangu mtukuze Bwana.
mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, muinue Bwana, muinue Bwana, tumwabudu Bwana, tumwabudu Bwana.
Mtukuze Bwana. Mtukuze Bwana. Muinue Bwana. Muinue Bwana. Abudu Bwana. Abudu Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mwema ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametuinua, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mwema ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Moyo wangu mtukuze Bwana, muinue Bwana, tumsifu Bwana, tumsifu Bwana. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu
Mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yeye aliye juu.
Yu mwamba, Bwana Yesu yu mwamba.
Mwamba, Yesu
Yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yeye aliye juu.
Ainua, Yesu ainua. Yesu ainua, ainua, Yesu ainua. Anaponya, Yesu anaponya. Yesu anaponya.
Anaponya, Yesu anaponya.
Hey!
Yeye aliye juu.
Abariki, Yesu abariki.
Abariki,
Yesu abariki.
Abariki, Yesu abariki. Yeye aliye juu.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Mwamba, Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yeye aliye juu.
Ainua, Yesu ainua. Yesu ainua, ainua, Yesu ainua.
Yeye aliye juu.
Atupenda, Yesu atupenda. Yesu atupenda, atupenda, Yesu atupenda.
Yeye aliye juu.
Abariki, Yesu abariki. Yesu abariki.
Abariki, Yesu abariki. Yeye aliye juu.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Bwana kwa makofi. Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe
Ni
Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, weza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, waweza Bwana. Unaweza, weza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza,
waweza Bwana.
Amen. Let's appreciate praise and worship team. Tuwashangilie vizuri. Amen. Let's now appreciate Jesus. Tumshangilie Yesu. Tumshangilie Yesu. Amen. Tunaweza tukaketi. Nisaidie kukaribisha mwenye ako karibu na wewe, mwambie karibu katika first service. Amen. Naitwa Vero, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda. Karibuni sana katika ibada ya kwanza. Mjisikie mko mahali ambapo panafaa na mko katika nyumba ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni pahali pa uponyaji, Jesus Healing Center, mahali ambapo watu wanaponywa mwili hata na roho. Karibuni sana. Kwa wakati huu nataka kuwakaribisha wanakwaya wakaweze kuleta wimbo wao, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Karibuni kwaya.
Msafiri wa safari ya mbinguni, hebu angalia kama kweli u tayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe una tiketi, tiketi hiyo ni wokovu. Ewe msafiri wa safari ya mbinguni, hebu angalia kama kweli u tayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe una tiketi, tiketi hiyo ni wokovu.
Yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu huo ndio tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Duniani siyo petu pa kuishi, mbinguni ndiyo nyumbani kwetu. Mkaguzi anakagua tiketi, kuona tiketi ujue ndugu utaachwa. Hapa duniani siyo petu pa kuishi, mbinguni ndiyo nyumbani kwetu. Tujijue kama sisi tu wasafiri kuelekea kao letu la milele. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu huo ndio tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu huo ndio tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Sote tu tayari, tuko wote kituoni. Gari letu limekwisha kuwa tayari. Mkaguzi anakagua tiketi. Kama una tiketi ujue ndugu utaachwa. Sote tu tayari, tuko wote kituoni. Gari letu limeshakuwa tayari. Mkaguzi anakagua tiketi. Kama una tiketi ujue ndugu utaachwa. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu huo ndio tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu huo ndio tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu.
Amen. Tuwashangilie vizuri. Bwana wabariki wanakwaya. Kwangu mumenihubiria asubuhi ya leo ati imani ndio gari. Bwana Yesu asifiwe. Na nimebarikiwa. Nataka kuuliza kama tuko na wageni katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Kama we ni mgeni, tuoneshe tu kwa ishara ya mkono wako. Tunaye mgeni? Kama sisi wote ni wenyeji, basi tujipigie makofi. Amen. Nataka kushukuru mom na dad. Asanteni sana kwa kunipatia nafasi hii. Nashukuru. Bwana azidi kuwabariki kwa sababu ya kunipea nafasi ya kugrow. So tuweze kuinuka kwa miguu yetu, tukaweze kumkaribisha our mom mahali hapa.
Tumkaribisha na ile makofi anapenda. Inaitwa aje? 5 factorial. Yes. Si tuanze 1 2 go. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kufika katika uwepo wa Bwana. Tumchangie our sister makofi mazuri na tumwambie abarikiwe sana, ametuongoza vizuri. Karibuni sana katika nyumba ya Baba, mjisikie kwamba mahali ambapo panafaa mbele ya uwepo wa mfalme. Nawakaribisha mjihisi ya kwamba mko ndani ya nyumba ya baba yenyu, mjihisi ya kwamba umealikwa na mfalme na yu mahali hapa asubuhi ya leo, na anataka kukutana na mioyo yetu asubuhi ya leo, na kwa hivyo ni vizuri tujiweke wazi, tujiachilie mbele zake na ili anene nasi katika jina la Yesu. Enenda mbele zake Bwana, mwambie umefika, mwambie anene na moyo wako, maana alikualika katika jina la Yesu. Asante Bwana, uinuliwe, upewe sifa, heshima zote ni zako Bwana. Twaliabudu jina lako, tunajiachilia kwako, nena nasi maana tunakungojea. Nenea mioyo yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mtumishi wako atakaposimama mahali hapa Bwana, tunaomba ukanene ukiwa ndani yake, Roho Mtakatifu akamsaidie na ili akanene mausia yako katika jina la Yesu. Takapokuwa ukitubariki ukambariki Bwana, ukitunenea ukanene na moyo wake. Twajiweka wazi na ili utunenee, maana tunakungojea. Roho Mtakatifu, endelea kuchukua ushukani, maana ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe nabii wa nyumba katika jina la Yesu.
Amen. Na wasalimu nyote, hamjambo. Tunaweza kuketi mbele za Bwana. As I take this opportunity to bring the word of God, I am saved this morning. The Lord God has been so gracious to me. By His grace, I am whom I am in the mighty name of Jesus. Nami nataka kushukuru Bwana maana amekuwa mwema kwangu. Maana were it not for him, I don't know where I could be, but by the grace of God, I am whom I am in the mighty name of Jesus. I want us to read the word of God from the book of Ezekiel, the book of Ezekiel chapter 22 and verse 30. And in this verse, we are going to read the saddest statement in the scripture. Tell your neighbor the saddest statement in the scripture is when God himself declares, and he says this: I looked for a man among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I will not have to destroy it, but I found none. In the Bible, this is one of the most saddest statement. The most saddest statement, the most saddest word that you can ever come across. Ya Mungu mwenyewe anasema ya kwamba he sought for a man, but he found none. This morning, the theme of my message is when an intercessor is not found by God. When an intercessor is not found by God. Our God is a seeking God. He searches. Since time of immemorial, our God has been searching men and women who are going to do three things. Number one, God is seeking after somebody who is going to stand on the gap. That is why, number one, God is searching for an intercessor. And according to this verse, we can see him declaring, and he is saying after he sought, there was no one. No one could stand on the gap. Number two, the kind of a person God is seeking He is seeking for someone to send. He is seeking for a person to send who can represent heaven. Somebody who can go and propagate the gospel. Somebody who can go on his behalf in order for him or her just to preach the gospel. In the book of Isaiah chapter 6, we can see it is recorded there. And the Bible says that he was asking, the Holy Trinity was asking, whom are we going to send? And by the grace of God, one man who was available there, he responded to that call. The Bible says, verse 8, that is Isaiah chapter 6 and verse 8. Isaiah chapter 6 and verse 8. The second person God is looking for is somebody he can send. Someone who can represent him. Someone who can represent the Holy Trinity. And the Bible says that, then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send and who will go for us? Number two, the kind of a person God is searching. He is searching for a messenger whom he can entrust with the message of hope. Someone whom he can entrust with the message of the gospel. Because the moment you received Jesus Christ as your personal savior, you became a witness. That is what the Bible says. We became witness. And here he is asking, and he has been asking this question, whom shall I send and who will go for us? But we thank God in the same verse, and I said, here I am, send me. So, number one, God is searching for an intercessor. Number two, God is searching for somebody who he can entrust with the message of hope to the lost. Bwana atukuzwe sana. And number three, God is searching for someone who is a worshiper. According to John chapter 4, John chapter 4 and verse 24. Bible say, we can start from verse 23. John chapter 4, verse 23 and 24. Yet a time is coming and has now come when true worshiper will worship the Father in spirit and truth, for they are the kind of worshiper the Father seeketh. Underline the word, they are the kind of worshiper the Father seeketh. So God is on a search mission. Na anatafuta watu kategori tatu. Number one, anatafuta waombezi. Number two, anatafuta watu ambao wanaitwa wajumbe, atakaowaaminia na ujumbe. Number three, anatafuta watakaomwabudu katika roho na katika kweli. So the theme of my message this morning is when an intercessor. Nimepick one of those three people whom God is seeking. Nimechukua tu mmoja katikati ya hawa watu watatu. Mungu anatafuta watu watatu. And no wonder God is the Holy Trinity. Bwana atukuzwe sana. Yeye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanatafuta watu watatu. Mmoja ni mwombezi, mwingine ni mjumbe, na mwingine ni mtu ambaye anaitwa atakayemwabudu. Na Biblia inasema hao ndio Baba anaowatafuta katika jina la Yesu Kristo. Allow me now to pick one of those people whom God is seeking, na tunamuita an intercessor. Na tunasema ya kwamba ni vizuri kuweza kujua jambo hili. So I am saying this, that as much as God is a searching God, He is searching among His people for someone who is willing to stand on the gap on behalf of Him and on behalf of others. Bwana atukuzwe sana. Somebody who can stand on the gap and bridge that gap. And this does not necessarily mean that he is lack of power. Ya kwamba as much as he is seeking, hii haiashirii kusema Mungu ameishiwa na nguvu, hawezi akafanya kile ambacho huyo mtu anataka kufanya. Hapana. Mungu ni Almighty God. He is omnipotent. He is omniscient. He is omniscience. Those are the characters that God has, and no one else has got those characters. He is an eternal God. So God is all-knowing. He is all-powerful. He is present everywhere. He lives and for eternity. Yeye hana mwanzo na pia hana mwisho. Yeye hatakufa, yeye ataishi akiwa Mungu. Na wakati ambapo tunapoangalia neno hili, this does not mean ya kwamba his lack of power. No, he is almighty. But it is lack of surrendered vessels. Surrendered vessels. Manake ni kusema Mungu anatumiaga The surrendered vessel. And you and I tumeitwa na Mungu akatutakaza, akatufanya viumbe vipya, na ili tuweze kusalimisha maisha yetu. We need to see ourselves, we need to surrender to him, na ili aweze kututumia according to his will and purpose. God normally use surrendered vessels because you can be available but you are not surrendered. Bwana atukuzwe sana. If God want to use a man, yeye anatumiaga hawa watu ambao tunaita surrendered vessel. So we need to ask ourselves, who is an intercessor? The first question that we need to ask ourselves is, who is an intercessor? An intercessor is a bridge builder. An intercessor is a bridge builder, one who stands between God and people, doing the following things. Number one, pleading for mercy. Number two, he plead for direction. And number three, he plead for deliverance. So, the work of an intercessor hapa tunaona ya kwamba it is someone who stand on the gap, na tunamuita a bridge builder, one who stands between God and the people, pleading for mercy, direction, and deliverance. Bwana atukuzwe sana. So when such person is missing, we find the consequence of that person when he is missing. When that person is missing in action, the following three things happen. Number one is that judgment is not delayed. Maana an intercessor hapo, according to Ezekiel chapter 22 and verse 30 inasema, "Nilitafuta mtu na ili nisije nikaharibu." Bwana atukuzwe sana. Nisikaharibu nchi. Kwa hivyo wakati ambapo hakupatikani mtu, nchi inaharibika. So the judgment is not delayed. Na tunaona jambo la pili, when that person is missing, revival tarries. Bwana atukuzwe sana. Revival inakawia kufika. Maana tunapoomba, tunaomba Bwana, tunamwambia, "Send the wind of the revival, send the spirit of revival." Na ni kumaanisha kama hakuna mtu wa kuomba na kuombea revival na kuombea Mungu akawie na akawie kuleta kuharibu na kuleta maangamizi, tunaona ya kwamba kuna shida. Jambo la tatu, when the intercessors are missing, ni ya kwamba destinies are cut short. Hatima za watu zinapunguzwa. Maana watu wako na hatima. You and I, we have a destiny. Lakini tunapoongea kuhusu we have a destiny, ni vizuri kujua hiyo destiny ili uweze kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike, ni lazima uweze kualign with God's will and God's purpose. And one of God's will ni ya kwamba anataka tuweze kuweza kufanyika waombezi. So we can ask ourselves the second question, what are the tragedy of a missing intercessors? Je, ni hatari gani, hatari inayopatikana kwa sababu ya huyu ambaye anaitwa mwombezi anapokosekana? Bwana atukuzwe sana. Amen. So, when no man pray, the enemy prevails. Wakati ambapo hakuna mtu anaomba, adui anatawala. Yeye adui, yeye ndiye ako ushukani. Katika kitabu cha Isaiah 59 verse 16, Isaiah chapter 59 and verse 16, the Bible says that God still seeks intercessor. Yeye anatafuta intercessor. Isaiah 59 verse 16 inasema, "And he saw that there was no man and wondered that there was no intercessor." Wakati ambapo hakuna intercessor, that is Isaiah 59 verse 16. Tunaona jambo moja ni ya kwamba the enemy prevails. He saw that there was no one. He was appalled that there was no one to intervene. So his own arm achieved salvation for him and his own righteousness sustained him. Ya Kiswahili inasema, akaona ya kuwa hapana mtu, akastajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Bwana atukuzwe sana. Wakati mwombezi hapatikani, tunaona ya kwamba jambo ambalo linalotokea ni ya kwamba adui anatawala. Na wakati adui anapotawala, ni ya kwamba Kile ambacho Mungu alikusudia watu wawe nacho, mahali ambapo Mungu alikusudia watu wafike, kile ambacho Mungu alikusudia wafanyike, hawawezi wakafanyika, maana kuna nguvu za upinzani zinazozuia watu hawa wasifike na wasifanyike kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yao. So when there is no intercessors, families remain broken. Jamii zinazidi kuachana, ndoa zinazidi kuvunjika. Nation sink into deep sin. Ukiangalia mahali ambapo uombezi umepungua, nchi inazidi kuendelea kuzama katika kufanya dhambi kubwa hadi kubwa, zinafanya dhambi, maovu kutoka maovu moja hadi maovu mengine. Bwana atukuzwe sana. And the church becomes powerless. When Jesus Christ left this world, one of the promise that he gave to his disciple, one of the promise that he gave to his disciple is that tarry in Jerusalem until you are clothed with the power from high. Bwana atukuzwe sana. Waliambiwa msitoke Jerusalem until you are clothed with power from above. Bwana atukuzwe sana. That is why they went to Jerusalem, and the Bible says that they went to a place called an upper room. Walienda kwa chumba cha juu. And being 120 in numbers, they tarried there until they were all filled with the Holy Spirit. So a prayerless church become a powerless church. When there is no intercessor, tunaongea kuhusu ni ya kwamba the enemy prevails. Na Mungu anatamani, God desire to heal people, but no one is there to ask. God desire to save people, but no one cries out for him. Bwana atukuzwe sana. So where there is no intercessors, there is a lot of confusion and there is a lot of chaos. There is a lot of confusion and there is a lot of chaos. May God help us in the mighty name of Jesus in order for us to stand on our position so that we can stand on the gap to do the necessary, to do that which God expects of us in the mighty name of Jesus. From the Bible, you can see what the intercessors did. What intercessors did. People who pleaded, if they did not plead with God on behalf of others, because an intercessor concern is more about others more than himself. Bwana atukuzwe sana. Because he pleads for mercy. He pray on behalf of others. Na hapa ndio tunaona ya kwamba as you read in the book of Genesis chapter 18, Genesis chapter 18 verse 16 all through to verse 33, you will see the story or the account of a man of God by the name Abraham. Abraham interceded for Sodom and Gomorrah after God informed him that he is going to destroy the city because its wickedness iliweza kupaa na hata ikaonekana imefika mbele za Bwana. So what the Bible says in Genesis chapter 18 and verse 16, when Abraham heard about what God intended to do, the Bible says that he took a step. Na wakati alichukua hatua, Biblia inasema when the men got up to leave after they had delivered the message, which message? That they were on their way to destroy Sodom and Gomorrah. Sodom and Gomorrah were two cities ambao uovu wao ulikuwa umefika mbinguni. Na wakati ambapo alipoambiwa, nataka tuweze kuangalia ni nini, aliwasindikiza. And Abraham walked along with them to see them on their way. Sasa tusome verse 22. Akawasindikiza. So the Bible says that then the Lord said, shall I hide from Abraham what am I about to do? Verse 8, 22. Nimesema tuweke verse 22. So the men turned away. Tusome 1, 2, 3. The men turned away and went toward Sodom. But Abraham, you underline that word, he remained standing before the Lord. Bwana atukuzwe sana. I'm saying this, when intercessor stands on their position, kuna mambo ambayo inatendeka, judgment ambayo Mungu anakusudia. Kama kutapatikana watu waombe kwa uaminifu, waombe wakiwa serious, kuna mambo ambayo yatabadilika. The Bible says that Abraham remained standing before the Lord. And you know what? From this verse up to verse 33, ukisoma from this verse up from verse 23 to 33, 10 verses, It was Abraham pleading with God. Anamwambia Mungu, kama kutapatikana, alianza na 50. Je, kama watu 50 watapatikana, will you go ahead and carry out your judgment? Anasema no. Anaenda kwa 40, anaenda kwa 30, akaenda kwa 20, akaenda kwa 10. Jina la Bwana litukuzwe. Na tunaona ya kwamba kazi ya intercessor, maana naongea kuhusu when intercessors are not found by God, ni nini ambacho kinatendeka? So Abraham pleaded on behalf of the city of Sodom and Gomorrah, lakini hakukuwa kumepatikana mtu ambaye ni mwenye haki. Hawakufika hao 10, hawakufika. And that is why they were destroyed. Moses interceded for Israel after they had walikuwa wamemold what we call the golden calf. It was at that particular moment when Moses aliitwa katika mlima Sinai, na akiwa ameenda mlima Sinai alikuwa amekawia siku 40, maana he went and he stayed with God for 40 days and 40 nights. So when he delayed there, the Israelite approached Moses, approached Aaron, maana Aaron ndiye alikuwa msaidizi wa Musa, na wakamwambia ya kwamba hatujui kilicho, kwanza walisema we don't know what happened to that fellow. Hatujui kilichomtendekea. Probably he died. Na he was our leader. He brought us out of Egypt. Now we don't know what happened to this man. So tunataka ututengenezee miungu ambayo tunaweza kuabudu. Watu wanatakaga kitu ambao wanaweza shika. Najua Mungu wetu ni spirit na huwezi shika spirit. So people wako na tendency ya kutafuta kitu ambacho wanaweza kuona na kitu ambacho wanaweza wakashika. Kwa hivyo aliwaitisha na akawaambia, ambieni wanawake wenu walete vipuri. Wakaleta the earring, wakaleta the necklace, wakaleta kile kitu ya dhahabu, the bangles. Na baada ya yeye kuzichanganya wakazichoma, wakatengeneza molten ambayo walitengeneza hii ambayo ni ng'ombe. Na kwa hiyo wakaanza kuiba, wakaabudu, wakainama, wakasujudu, wakafurahia. Na wakati huo huo Mungu akaambia Musa, hebu sikiza ni nini kinachoendelea huko. Hiyo sio kelele ya ushindi. Hiyo sio kelele ya maabudu. Enda uone ni nini watu wako wanafanya. Musa alipofika mahali pale, ndio alikuta watu wameiba doboro, wameiba sifa, wakishukuru na hata wakisifu hii miungu. Kwa makasiriko ya Mungu alisema, hawa watu nitawaua na niwaharibu na niwaangamize. Ukiangalia hapa, ndio nilikuwa nataka uweze kuona ni ya kwamba huyu kiongozi aliweza kusimama kwa niaba ya wana wa Israeli. Exodus chapter 30, 32. Exodus chapter 32 from verse 11 na utaweza kusoma up to verse 14. Tuwekewe hapo na ili uweze kuona. Naomba kunasema ya kwamba intercessor ni mtu ambaye anasimama kwa niaba. Na anasimama kwa niaba. Na wakati Mungu alikuwa amekasirika, angalia jirani yako mwambie aliyepunguza makasiriko ya Mungu ni intercessor. It is through intercessory. Si mahubiri aliyeweza kufanya moyo wa Mungu uweze, si sifa, ni intercessor. Kuna nguvu katika sifa na kuna mambo ambayo sifa inafanya. Lakini kuna nguvu katika uombezi na kuna mambo ambayo maombezi yanafanya. Na jambo moja ambalo maombezi inafanya ni ya kwamba iliweza kuyeyusha hasira ya Mungu. Mungu alikuwa amesema hawa watu wote nitawao. Alimwambia Musa, kaa kando, wewe ukae kando. Hawa watu niweze kuwaangamiza na ili kutoka ndani yako nitengeneza taifa. Hebu tusome hii na ili uweze kusikia. But Moses sought the favor of the Lord his God. Lord, he said, why should your anger burn against your people, whom you brought out of Egypt with great power and mighty hand? Verse 12. Naendelea kwa kusema aje? Verse 12. Why should the Egyptians say it was with evil intent that he brought them out to kill them in the mountain and to wipe them all off the face of the earth? Turn from your fierce anger, relent, and do not bring disaster on your people. Verse 13. Remember your servants Abraham. Mungu akaanza kukumbushwa. Na anaanza kukumbushwa kutoka kwa Abraham. Remember, hii mambo yote inatendeka through intercessory. Bwana atukuzwe sana. Maana kupitia kwa intercessory, Mungu anaweza kushangaa kwa nini nisiangamize kitu, nisiangamize jambo, lakini wewe unaanza kumkumbusha. Kumbuka mtumishi wako Abraham, Isaka na Israeli, to whom you swore by yourself, I will make you blessed, I will make your descendants as numerous as the stars in the sky, and I will give your descendants all this land I promised them, and it will be there for their inheritance. Verse 14. Then the Lord, hebu tusome 1, 2, 3. As a result of intercessory. Bwana atukuzwe sana. Biblia inasema the Lord relented and did not bring on his people the disaster he had threatened. Naongea kuhusu ya kwamba Mungu anatafuta watu watakaosimama kwenye mwanya, na si watu ambao wanajiita intercessors, kwa sababu kanisa imejawa na watu ambao wanajiita intercessors. Mungu anataka watu wanaofanya intercessory, si kujiita. Anataka watu wenye vitendo, maana yeye mpaka dakika hii anagojea wasimamizi watakaosimama kwenye mwanya, watu ambao wanamaanisha katika kuomba na ili waniliitie jina langu. Nani anajua kama kungekuwa na waombaji katika nchi yetu ya Kenya? Hali Kenya imefika haingekuwa hapo. Lakini sisi zote tumejumuika na kujiunga na watu ambao kazi yetu ni kuongea, na kazi yetu ni kusupport, kazi yetu ni kuongea kama watu ambao hawajielewi. Lakini kanisa tumeitwa na Mungu na ili tusimame kwenye mwanya katika jina la Yesu. Hii ilikuwa ni kilele cha makasiriko ya Mungu. Na Mungu hakuwa na lingine, alikuwa amesema simama kando. Ukisoma hiyo story yote, Exodus chapter 32, tuende uisome. Aliambia Musa, kaa kando, niangamize hawa watu na ndani yako nijitolee taifa katika jina la Yesu. Lakini Musa anamwambia no. Alianguka kifundifundi mbele yake Bwana. Akamwambia Bwana usifanye hayo. Bwana usifanye hayo. Watu wa mataifa watasema ulileta hawa watu waangamize. Watu wa mataifa hata watashangaa wewe ni mtu wa aina gani. Intercessor ni mtu ambaye anasimama kwa niaba ya wengine na anakumbusha Mungu uaminifu wake na fadhili zake katika jina la Yesu. Hallelujah. Tunaangalia mtu ambaye anaitwa Danieli. Danieli alifanya uombezi, akaombea wana wa Israeli. Na neno la Mungu linasema akawaombea wana wa Israeli wakiwa katika uhamisho katika nchi ya Babuloni. Danieli 9 mstari wa 13 mpaka Danieli 9 kuanzia mstari wa 3. Utaona ni nini ambayo mpaka 19. Daniel chapter 9 verse 3 to 19 uandike. Utaenda kusoma nyumbani, lakini nataka kusema hivi. Danieli alipoangalia maisha ya wana wa Israeli katika nchi ya Babuloni, kuna kitu moja yeye aliweza kukumbuka. Akasoma maandiko. Alisoma maandiko gani? Katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wake wa 10. Yeremia 29 mstari wa 10, tuwekee hapo na ili uweze kuona. Inasema nini? Jeremiah chapter 29 verse 10. Huyu Danieli alisoma maandiko na akaelewa. Na alipoangalia haya maandiko akaona ya kwamba ni wakati maandiko haya yatatimia. Na akasema na akaomba. Biblia inasema hivi, Jeremiah chapter 29 verse 11 inasema hivi. Kwa haraka tuwekewe hapo. Jeremiah 29 verse 11, verse 10, sorry. Tusome 1, 2, 3. This is what the Lord says. When 70 years are completed for Babylon, I will come to you and fulfill my good promises to bring you back to this place. So Danieli akiwa katika nchi ya Babuloni akahesabu 1, 2, 3, 4, akaona now 70 years imetimia. Bwana atukuzwe sana. As an intercessor akasimama kwenye pengo kumkumbusha Mungu alichokisema katika Jeremiah 29 verse 10 na Daniel chapter 9 verse 3. Daniel chapter 9 verse 3 tuwekewe hapo na ili uweze kuona. Daniel chapter 9 verse 3 all the way mpaka 16. Biblia inasema aje? So I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and petition, in fasting and in sackcloth and ashes. Bwana atukuzwe sana. Maana Mungu aliahidi, na Mungu anapoahidi ni mwaminifu kutimiza. Na intercessor ni mtu ambaye anafanya ahadi za Mungu zifanyike reality katika jina la Yesu. Na haziwezi Mungu ingawa aliahidi Jeremiah chapter 29 verse 10, mambo haya yalihitaji mtu ambaye ataweza kuomba. Bwana atukuzwe sana. I prayed with mbele za Bwana na mwambie Bwana, katika rehema, katika ghadhabu yako kumbuka rehema. Ukisoma hiyo inasema, I prayed to the Lord my God and confessed, Lord, the great and awesome God, the great and awesome God who keep His covenant of love and with those who love him and keep his commandment. Verse 5. Inasema nini verse 5? We have sinned and done wrong. Hata kama unajua intercessor anatubu mpaka dhambi ambazo hakuzifanya. The sins of omission and commission. Dhambi ambazo hasikutenda. An intercessor nasema ya kwamba concentrate and he measures. He focuses so much about others than himself. Na anachukua nafasi hii na kusema hata kama hakuna mtu ametubu dhambi ambazo zilifanya utupeleke uhamishoni, mimi nitazitubu. We have sinned and done wrong. We have been wicked and have rebelled. We have turned away from your commands and law. Verse 6. We have not listened to your servants, the prophet, who spoke in your name to our kings, our priests, and our ancestors, and to all the people. Nasema hivi kwa sababu nakupatia nafasi uende usome na ili upate kuelewa. When an intercessor pray, hebu tujiulize swali moja. What if they had not prayed? What if Abraham had not prayed on behalf of Sodom? What if Ruth hangeokoka? What if Moses had not prayed on behalf of the Israelites? Hiyo taifa ingeangamizwa. What if Daniel had not prayed on behalf of the Israelites? Hawangetoka katika nchi ya Babuloni. But we thank God. Kama kuna ahadi ambayo Mungu amemake na ameahidi katika maisha yetu, inahitaji mtu ambaye atafanya itekeleze. Inahitaji mtu ambaye ataweza kuhasten its fulfillment. Na the person who make it happen ni an intercessor katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. So the consequences, tuangalie the consequences of no intercessors. Intercessory. Nimeitaja na hata kuirudia naweza kuirudia mara tena. Number one ni ya kwamba judgment comes unchecked. Ghadhabu huja pasipo mtu pasipo kutarajiwa. Ghadhabu ya Mungu huja. The judgment of God comes unchecked. Kwa sababu tunaangalia kwamba without prayer, the hand of God's mercy is lifted. Kutokuwa na maombi, mkono wa Bwana wa rehema haukuwagi ukiwa unafanya kazi. Maana Mungu mkono wake ako na mambo mawili. Ana reward na pia anaweza kupunish. God is both a rewarder and a punisher. Bwana atukuzwe sana. So when there is no intercessory, the hand of God's mercy is lifted. Mkono wa Mungu wa rehema na huruma unaondolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la pili ni ya kwamba people are lost. Watu ambao hawajaokoka wanapotea. Souls slip into eternity. Mioyo inaingia na kuangukia katika eternity without Christ because no one travailed for them. Hakuna mtu ambaye alifanya kuwaombea. Bwana atukuzwe sana. Mioyo inapotea, mioyo ya wazee wanaume inapotea. Wakolosai 4 tunaangalia mstari wa 2 na wa 3. Colossians chapter 4 verse 2 and 3. Paulo alikuwa ni mtu aliyekuwa ana travail, anaomba na kufanya uombezi on behalf of the lost. Na akawa anaomba hapa katika Colossians chapter 4 verse 2 and 3, akaandika maneno haya ambayo ni mazuri. Devote yourself to prayer, being watchful and thankful. Verse 3. Hebu tusome 1, 2, 3. And pray for us that God may open a door for our message so that we may proclaim the mystery of Christ, for which I am in chain. Maombezi. Angalia jirani yako mwambie, pasipo maombezi mioyo hupotea. Mungu atusaidie na ili uweze kujua ya kwamba unahitajika uashumu majukumu yako. Mwanadamu kawaida anafurahiaga matokeo ya jambo, lakini hataki kuhusika na hiyo jambo ifanyike. God is calling us back to himself, na anataka tuweze kumrudia. Jambo lingine ni ya kwamba spiritual declines deepens. Watu kuzama, habari ya kutoshughulika na mambo ya kiroho, hiyo kuzama inazidi kuongezeka na inazidi kusikika. Churches without intercessors become entertainment centers rather than revival center. Kanisa ikiishiwa na maombi na maombi ikipunguka, utakuta kanisa is full of activities. Kanisa is full of activities, lakini maana we are here for one purpose, to glorify God and to make him known. Bwana atukuzwe sana. We are here for one purpose, to know God and to make him known. Bwana atukuzwe sana. When we know God, we glorify him, we worship him as he deserves. Then after we have known him, then we make him known through the message of the gospel in the name of Jesus. Bwana atukuzwe sana.
So without prayer, without intercessors, destinies are aborted. Na tunasema ya kwamba promises remain unfulfilled because no one birthed them through prayer. Na ndio unaona Danieli alichukua Jeremiah 29 verse 10 na hatimaye akasimama nayo akamwambia Bwana, saa hii ndio ulisema, na tukihesabu miaka 70 imetimia. Bwana atukuzwe sana. Kuja utende kama vile ambavyo unavyofanya. Danieli ni mmoja wapo wa watu ambaye aliweza kutumika kama nabii. Katumika sana kama nabii, the major prophet. Is one of the major prophet aliyetumika sana. Alitumika chini ya wafalme kama wanne in a span of 70 years. Akatumika huku. Baada ya hiyo miaka Waisraeli wakarudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana. Na hii inatokana na hali ya kutravel katika maombi. Hali ya kutravel katika maombi. And the third thing we need to see is, why are intercessors few? It's a question. Why are intercessors few? Kwa nini waombezi ni wachache? Watu ambao wanafurahia baraka ya miujiza na matokeo ya maombi ni wengi, lakini ukiitana kwa mkutano wa maombi watu hawakuji. Kwa nini? Number one is what we call distraction. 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 Many people are too busy with personal pursuit to pray for others. Let me come again. Maana naongea kuhusu distraction. Many people are too busy with personal pursuits to pray for others. Watu wengi wanajihusisha na mambo yao, wanakimbizana na mambo yao, na wako hapo katika maombi. Na ukisikiza maombi ya watu wengi, hata yule utakaa na yeye anasema nikumbuke, nibariki mimi na mke wangu na watoto wangu. So many people are busy pursuing their things, their pursuits, lakini hawana nafasi ya kuombea watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Na hii ndio inafanya moyo wa Mungu uhuzunike, maana anataka mtu ambaye sio selfish. An intercessor is not a selfish person. Kwanza anawekaga his desire and his pursuit kando, na ili aweze kutakia watu wengine mazuri katika jina la Yesu. Na hivi ndivyo unaona Mungu kwa nini waombezi ni wachache? Ni kwa sababu ya kitu ambacho tunaita distraction. Watu wamejihusisha na mambo mengine mengi, ila hali wamesahau jambo moja. Wakati Yesu alipotembea Bethany kwa mji wa Lazaro, ambaye dada wake wawili ambao walikuwa ni Martha na Mary, tunamuona ya kwamba Mary aliweza kukaa chini ya miguu yake. Dada yake Martha, maana alikuwa ndiye host, ndiye alikuwa mwenye nyumba, akashughulika na kushughulika sio vibaya, mpaka kiwango ya kwamba akiwa anashughulika hivyo, alikuja kwa Yesu akamuuliza, don't you care? Naruhusu mwanamke akae hapo chini na mimi nashughulika jikoni peke yangu, si umwambie amke anisaidie. Yesu Kristo alimwangalia Martha akamwambia, Martha, Martha, alimuita mara mbili, Martha, Martha, wewe unasumbuka kwa mambo mengi sana na ni mazuri, lakini Mariamu amejichagulia fungu lililo jema. Bwana atukuzwe sana. Wapendwa, katikati ya mambo mengi tutakayoyachagua katika maisha, tujichagulie the better portion, kuomba, kufanya uombezi. Na hapa ndio tunaongea kuhusu why are intercessors few? Because number one, because of distraction. Number two, it is because of weariness, kuchoka, weariness. Intercession, no, intercession is a warfare. Kufanya uombezi ni vita. It cost time, it cost tears, and it cost travel. Uombezi, mtu ambaye anafanya uombezi utampata analia, si kwa sababu hana pesa, anamwaga machozi na ana uchungu anapofanya maombezi, kwa sababu ya uchungu ya kuona mabaya yakitendeka. Na wakati ambapo anapofanya uombezi analia, analia, ana travail. Kutravail ni neno ambalo linaweza kutumika kwa mwanamke wakati ambapo anataka kuzaa. Maana wakati huo ukipitia pale katika labor room, ukipitia mahali pale utasikia only one language, push. And in prayer we push. Na ukichukua neno push ni kusema ya kwamba we need to pray. P stand for pray, U stand for until, and S stand for something. Na H happen. You push until something happen. Niko hapa kwa kusema ya kwamba tusichoke. Waombezi ni wachache kwa sababu wanachoka, wengi wanachoka. Number 3 ni ya kwamba ni selfishness.
Ni ubinafsi. Watu wengi wanataka tu wajiombee, waombee familia zao, waombee biashara zao, waombee familia wazazi wao, lakini hawana nafasi kuombea wale watu wengine. Angalia jirani yako, mwambie uko na nafasi kwa maombi yako ya wengine. Muulize tu. Nikimwambia leo, nikisema leo hatujiombei, utaona watu wengine hata wataboeka. Sababu mtu anasema, pastor anasema tusiombe na vile niko na mashida mingi. Leo ninahitaji wewe tu uweze kufocus kwa wengine. Ombea wale ambao wako hospitalini, ombea watoto wajane na hata wamama mayatima. Watoto wamama wajane na watoto yatima. Bwana atukuzwe sana. Leo uweze kuombea biashara za watu wengine, si mambo yako. Kwa sababu ya selfishness, ubinafsi, inazuia watu wengi waombe, kwa sababu mtu akisimama mbele za Mungu, kazi yake ni kusema nikumbuke me, myself and I. Nikumbuke Mungu, nibariki mke wangu, bariki watoto wangu, bariki biashara yangu. Unashinda hapo, bariki ng'ombe yangu, bariki. Unashinda hapo. Leo weka ng'ombe za wengine katika orodha ya maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Leo weka biashara za wengine katika orodha ya maombi yako. Leo weka waume wa wengine katika orodha ya mume wako. Leo weka wake wa wengine katika orodha yako. Weka watoto wa wengine katika orodha. Hiyo list yako unaandika leo, hati leo hata ukienda mlimani, enda mlimani siku moja uweze kuombea wengine, na ukishuka katika mlimani utaona Mungu ametimiza mambo ya jamii yako katika jina la Yesu. This is practical. I have seen it, I have done it. Kushughulika na mambo yako sana, hii tunaita selfishness, ubinafsi wa hali ya juu, na hii ndio imefanya watu waweze kukosa kuweza kupatikana katika hali hii. Nasema hivi ya kwamba God is inviting us to stand on the gap. According to Ezekiel chapter 22 and verse 30, tunaona ya kwamba moyo wa Mungu, he desires someone to intercede, and he is looking after that person. He is looking after that person. Jesus Christ while here on earth, yeye akawa mfano mwema. Maana Mungu hawezi kusema natafuta ila hali yeye hakudhihirisha kile alichokuwa anatafuta. Katika kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 25, Hebrews chapter 7 and verse 25, we can see a very good example of our Lord Jesus Christ. Wakati alipokuwa hapa duniani alifanya maombezi, akaomba, na Biblia inasema hivi katika Hebrews chapter 7 and verse 25. The Bible says this, Hebrews chapter 7 and verse 25. Therefore he is able to save completely those who come to God through him. Hebu tusome. Because he always lives to intercede for them. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu alikuwa mwombezi. Tunamuona akiamka asubuhi na mapema, anaenda asubuhi na mapema mlimani. Tunamuona akispend a whole night mlimani akiomba katika shamba la Gethsemane. Akaomba kila wakati alikuwa anaomba. Watu wengine wakienda kwao, hata siku moja mtu alitamani kumfuata akamwambia, Bwana, nitaenda na wewe mahali alipo unaenda. Yesu akageuka akamwambia kwamba foxes have houses, have holes. Even the birds of the air has nest. Lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Maana mahali pa kuweka kichwa chake ni katika magoti yake aombe. Na Biblia inasema mpaka wa leo ameishi akituombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana. Amen. Na yeye, he has called us in order for us to partner with him in prayer. Ametuita na ili atushirikishe katika maombi haya. Maana Biblia inasema ya kwamba kupitia kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu, Paulo aliandika katika Warumi 8 mstari wa 26 na 27 akasema hatujui tupasavyo kuomba, lakini Roho Mtakatifu anaweza kugroan, anaweza kuomba, anaweza kuomba kwa sauti na kutoa sauti ambayo haiwezi ikatamkika. Bwana atukuzwe sana. The Holy Spirit ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Allow me to finish this by asking ourselves, what are the characteristics of the intercessors that God is looking for? Je, tabia za intercessors ambao watu Mungu anatafuta ni wako aje? Number one, ni watu ambao wanapatikana. Number one is availability. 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 Watu ambao wanaweza kumwambia Mungu kama Isaiah, here I am Lord, send me. Number one is availability. According to Isaiah chapter 6 verse 8, availability. Number two is people with burden, true burden. They have burden. Wako na mzigo. You need to allow the Spirit to place God's concerns on your heart.
Ruhusu Roho Mtakatifu aweke mzigo ndani ya moyo wako, ujue ni nini ambayo unaweza ukachukua, uombee na hata uweze kufanya uombezi. Number 3 ni persistence. Persistence. Mungu anatafuta watu ambao watakaofuatilisha, si kuomba siku moja, si watu ambao wanaomba wanaitwa wana apply what we call the Stuka method. Wanaomba saa ingine na saa zingine, wanaomba saa ile wanajisikia, wanaomba wakati mambo yao iko sawa ama wakati wameharibikiwa na mambo. Wakati mambo imekuwa sawa, hautawaona katika mkutano wa maombi. Mungu atusaidie na ili tuweze kuwa persistent. Persistent. Na tunaongea kuhusu persistent ni kama ile ambayo Yesu aliongea katika Luke chapter 18 verse 1. Akasema, alipeana mfano akisema ya kwamba alipeana mfano na ili watu wasije wakavunjika moyo kwa maombi. Ya kwamba katika mji mmoja kulikuwa na mwanamke mjane ambaye alienda kutafuta right yake, kutafuta habari yake na ili afanyiwe haki. Bwana atukuzwe sana. Biblia inaonyesha hapa, then Jesus told his disciple a parable to show them that they should always pray and not give up. Not giving up is where persistence inaingilia katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni ya kwamba Bwana anatafuta watu ambao wako na holiness, watu ambao wako haki, wako na utakatifu. Maana Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Bwana Mungu. Maombi ya wenye dhambi ni kama makelele mbele zake. Lakini wakati ambapo tunapoomba na uaminifu na uhaki, Mungu anasikia. So an intercessor must walk uprightly to have authority in prayer. You must walk uprightly to have authority in prayer. And the last thing is love. You need to have and demonstrate what we call love. True intercession flows from love for God and people. Kimpenda Mungu na upende watu wa Mungu, hiyo maombi yako itaweza kusikika katika jina la Yesu Kristo. So, I'm saying this, my closing statement is the greatest tragedy is not unanswered prayer. Hatari kubwa katika maisha si maombi ambayo hayakujibiwa, but unoffered prayer. The greatest tragedy here on earth is not unanswered prayer, but unoffered prayer. Mungu anasikia maombi ambayo yamewasilishwa kwake, maombi ambayo yametolewa kwake. Hata Psalm 65 verse 2 inasema hivi, he who hear prayers, all men will come to you. Bwana atukuzwe sana. So God is still searching today for a father to intercede for his family. God is still seeking today. He is still searching today for a mother to travail for her children. God is still seeking today for a believer to weep for their nation. God is still seeking today for a church to cry out for revival. Bwana atukuzwe sana. Ask your neighbor, will God find you? Muulize tu hiyo swali. Je, Mungu anapofanya kutafuta, will he found you? Bwana atukuzwe sana. Will he ever found you? Ama neno la mwisho atasema, I found none. Naomba Mungu atusaidie na ili tuweze kuelewa ya kwamba Bwana ametuita katika huduma. Mwangalie jirani yako, mwambie si huduma inapendwa. Sababu watu ambao wanaomba sana wanaonekana kama wako na mashida sana. Lakini sio hivyo. Waombezi ni watu ambao wamejua siri kupatikana na ili wafanye kile Mungu amewaagiza. Ukiwa mwombezi sana watu wanakuconfuse na wanasema ni mathina matumaga. Hapana, hapana. Ni shida kwa sababu Mungu ako na shida ya muombezi. Kwa hivyo yule ambaye amepatikana, jitoe na ujipeane kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Inamisha uso wako, mwambie Bwana, nataka unisaidie niwe mwaminifu kwa uombezi. Wewe angalia mwaka huu, umeomba mara ngapi, umefunga mara ngapi? Hata mikutano, tumekuwa na mikutano miezi miwili ya maombi ambayo imeisha. Mwezi wa 3 na mwezi wa 7 tulikuwa nao. Angalia uweze kuona ulihudhuria mara ngapi, uone. Na ili uone ya kwamba kuna shida. Uone ya kwamba kweli kuna shida. Bado Mungu ana shida, anahuzunika ndani ya moyo wake kwa sababu ametafuta watu wapatikane, hawapatikani. Anatafuta watu ambao wanaweza kujitoa, hawajitoi. Anatafuta watu watakaosimama, hawasimami. Na Mungu anataka abadilishe na destiny ya nchi yetu. Kubadilisha destiny ya familia na kubadilisha destiny ya nchi inategemea intercessors. Bwana Mungu, tunatubu udhaifu wetu, tunatubu unyonge wetu, tunatubu kutoweza kwetu, na tunaomba kupitia kwa msaada wa Roho Mtakatifu utatusaidia, utatusimamisha tena, utatuinua tena, utatuongoza tena, Utaweza Bwana kutuwezesha tena neema ya kuomba tena, moto wa kuomba tena, ujasiri wa kuomba tena, na hata Bwana utatupatia mzigo wa kuomba, upendo wa kuomba, tupatikane na ili tuombe pasipo kuvunjika moyo na kukata tamaa. Tuombee jamii zetu, tuombee nchi yetu, tuombee taifa letu, tuombee kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Wewe u mwema na pia u mwaminifu, maana hakuna mwingine. Wewe ni mwanzo na pia wewe ni mwisho. Baba wa miungu yote, Baba wa rehema zote, tunakuabudu na pia kukuinua. Tusaidie Bwana, na ili unapotafuta tupatikane, na tukishapatikana tufanye kile ambacho unataka tukifanye, kusimama kwenye pango, kusimama kwenye mwanya kwa niaba ya wengine, kwa niaba ya taifa na jamii. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen and amen.